Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala popote pale ambapo unaponitazama. Unaweza ukawa unanitazama katika bara la Ulaya na bara la Afrika, na naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Ninajua ya kwamba kumekuwepo na changamoto nyingi. Najaribu kufundisha habari ya nyakati za mwisho, na ninajua ya kwamba kumekuwepo na huduma hii imekuwepo na vita kubwa. Ninapigwa vita kubwa kutokana na ulimwengu kuweza kuyapokea mafundisho bandia, kutokana na ulimwengu mwingi, mataifa mbalimbali, makanisa mengi kwa ajili ya kuacha wokovu wa Bwana, kwa ajili ya kuacha mafundisho ya Bwana. Watu wengi wamelishwa moto mgeni, mafundisho bandia, mafundisho yanayowapeleka kuzimu, mafundisho ambayo yanayowafanya watu waje kuingia katika moto, yani jehanamu. Kwa sababu gani? Watu wanadhania kwamba wanapoona wingi wa kanisa limejaza watu, ndipo wanaamini ya kwamba hapo kuna Mungu. Watu wanapoona ni nabii wa muda mrefu ambaye anajulikana ni mzee, wanaamini ya kwamba kwa muda mrefu wa nabii wa kuwepo katika huduma, wanadhania kwamba hapo ndipo kuna nguvu ya Mungu. Wengine wanadhania kwamba kuwepo miujiza mingi katika huduma, katika mikutano, kwa nabii fulani, kwa mtume fulani, kwa mchungaji fulani, kwa mwinjilisti fulani, wanaamini ya kwamba kupitia miujiza hiyo wanaamini hapo ndipo kuna Mungu. Wengine wanaamini ya kwamba wanapoponywa ukimwi, wanaamini ya kwamba hapo ndipo sehemu ambapo Mungu yupo. Wengine wanaamini ya kwamba wanapoponywa kansa, wanaamini kwamba miujiza ya kansa watu wanapona, wanaamini ya kwamba kwa sababu wanapona watu ndipo wanaamini kwamba Mungu yupo. Wengine wanaamini ya kwamba sehemu ambapo ni nabii ambaye anakusanya maelfu ya watu, wanaamini hapo ndipo kuna Mungu. Nataka nikwambie, nikutangazia kwamba Mungu hawezi kujidhihirisha kwa kupima kwa nguvu hizo. Nataka nikwambie, ishara ya muujiza sio ishara ya kwamba Mungu ametenda. Ishara ya uponyaji wa kansa sio ishara ya kwamba Mungu ametenda. Ishara ya watu kuongezeka kwenye kanisa, ishara ya watu kuweza kusaidiwa matatizo yao, ishara ya watu kutatuliwa haja zao, sio ishara ya kuaminisha kwamba Mungu yupo mahala hapo. Nataka nikwambie, maandiko matakatifu yalitabiri kwamba katika nyakati za mwisho shetani atajidhihirisha kuwajaza manabii wake wa uongo, atawajaza nguvu za giza, atawajaza nguvu zake ambazo shetani atawapa nguvu miujiza manabii ili kusudi watende miujiza ya kuponya watu, ili kusudi miujiza ifanyike kwa watu wenye kansa wapone kansa, wenye ukimwi wapone ukimwi, wenye matatizo, wenye magonjwa yenye kutisha, wenye magonjwa ambayo yameshindikana hospitali, watakapofika kwa manabii ili kusudi waweze kupona. Na ndizo ishara ambazo zinawavuta watu ambao ni wachanga wa kiroho, wamekimbilia kwenye mikusanyiko ya manabii waliojaza makanisa, na wengi kwa sababu wanaangalia wingi wa watu, na ndiyo maana wengi wametekwa. Lakini neno la Bwana linasemaje katika kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 24? Yesu alikwisha kututahadharisha juu ya miujiza, juu ya manabii, juu ya kuongezeka, juu ya hizo ishara na maajabu. Alikwisha kulionya kanisa ili kusudi watu wapate kuelewa. Na ndio maana ninapojaribu kuzungumza jumbe hizi, nashambuliwa na mitume na manabii. Wengi wanatafuta hata mbinu za kutaka kuniua kabisa. Kama walijaribu kuniangamiza katika ajali, walijaribu kunitafutia ajali ili waniondoe. Wengine wamejaribu kwenda hata katika serikali, katika wakuu wa nchi kule, ili washitaki kwamba nisipewe kibali cha kuweza kusimama kwenye madhabahu, kwenye mkutano, nisipewe nafasi yoyote. Wameshtaki kwenye serikali ili kusudi serikali popote pale nitakapoenda kutafuta vibali vya mkutano nizuiliwe, ili kusudi nisipate nafasi ya kuambia watu ukweli. Lakini nataka nikwambie, hata serikali inajua ukweli ni upi, hata serikali inajua mafundisho ya kweli. Ndio maana niko hapa nimesimama, sijasimama kirahisi. Yupo Mungu anayesema na watu ambao wanagawa vibali, bado wanapata vibali ya kukwambia kwamba miujiza sio ishara ya kwamba hapo kuna Mungu. Usiende mahala kwa sababu kuna muujiza, nenda mahala kwa sababu kuna uzima wa milele. Sikiliza nikwambie, shetani atafundisha kweli 99%, itakuwa kabisa ni fundisho. Ataona kabisa ananena kwa lugha, ataona kabisa anaponya wagonjwa, utaona kabisa anafanya kila aina ya fundisho, utasikia linatokea, lakini hizo sio ishara. Nataka nikwambie, Yesu anatahadharisha watu, anasema hivi: Yesu anatahadharisha katika Mathayo 24 mstari wa 24, anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watafanya ishara za ajabu na miujiza mingi ili kuwadanganya hata yamkini hata walio yamkini hata watakapo na manabii wa uongo na watafanya ishara za ajabu na miujiza mingi ili kuwafanya kuwadanganya hata ikiwezekana hata watu wa Mungu. Sikiliza, sikiliza, ni kwamba yani shetani katika nyakati za mwisho atafanya ishara za kutisha, ishara za kutisha kwamba inawezekana kuna mtu amesumbuka na ugonjwa kwa waganga, amesumbuka na ugonjwa mahala fulani, na kuna wengine wameenda hata kwenye makanisa ya kweli, lakini hawakupokea uponyaji kwa sababu tu labda ya dhambi zao, hawakumjua Mungu vizuri, Mungu hakuwaponya kwenye makanisa ya kweli, na shetani akawaruhusu waende kwenye makanisa yenye mikusanyiko ya manabii wa uongo na mitume na wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo. Kupitia hapo kwenye nguvu ya Mungu, kwenye nguvu ya shetani, maana yake akawatendea miujiza. Atakapowatendea miujiza, na ndipo imani zao zitajengwa hapo, wataaminishwa kwamba hapa unaona umezunguka makanisani kote, umeenda kwa waganga, lakini hujapona ugonjwa wako, lakini ndani ya hii imani umekuja kwa mchungaji huyu, umekuja kwa nabii huyu, umepata uponyaji wa matatizo yako. Hapa ndipo penyewe, na watu hao wataamini hivyo, na ndipo shetani atafanya kazi kubwa kwa akili kubwa, atafanya miujiza na ushawishi mkubwa wa ishara na miujiza, ambapo watu watatoka na miujiza, watu watapokea majumba, watu watapokea watoto, watu watatoka na utasa, watu watapata watoto, watapata mafanikio makubwa watakapoombewa, miujiza itafanyika. Biblia inasema yamkini hata wale wanaomjua Mungu. Maana yake nini? Kuna ishara zingine zitafanyika ambazo hazijaonekana kwenye Biblia, ishara zingine ambazo shetani atazifanya za ziada ambazo hatukuelezwa kwenye Biblia, ishara zingine ambazo zitakuwa ni za ziada. Yani kuna ubunifu shetani ataufanya ambao haujausikia kwenye mafundisho ya Biblia. Ni kwa nini? Kwa sababu hata wale ambao wanaoijua Biblia yote, Biblia inasema na wao watadanganywa. Watadanganywa maaskofu, watadanganywa viongozi wa dini, watadanganywa na watu wakubwa, watadanganywa watu wasomi wa Biblia wanaomjua Mungu. Biblia inazungumza kwa nini shetani atakuja na ishara kubwa, atatumia akili kubwa, atatumia mvuto mkubwa, atatumia watu ambao ni maarufu kuwadanganya watu ili kusudi wakusanyike katika siku ile ya hukumu. Na muda tulionao ndio huu. Kwa hiyo unapoona najaribu kuzungumza na watu, napambana na watu wengi ambao wamejua kabisa kwamba huyu mtumishi anaharibu soko letu, anaharibu biashara zetu. Na mimi nataka nikwambie, sitanyamaza na wala sitaweza kufumba kinywa changu. Sikiliza nikwambie, haijalishi ya kwamba kuna risasi mbele yangu, haijalishi ya kwamba kuna watu wanapanga mauaji, haijalishi ya kwamba kuna watu wanapanga kuniataki labda njiani kama walivyotaka kuniataki, walivyotaka kuniangamiza kwenye ajali. Nataka nikwambie bado sitanyamaza, ili mradi tena Bwana amenipa nguvu za kusimama. Ninaendelea kusema kila mahala ya kwamba nyakati hizo nazo manabii na mitume ambao waliopo, sio kwamba nataka nikwambie sikubaliani na habari ya manabii. Najua manabii watainuka. Watakapoinuka manabii wa kweli tutawajua, na wala hawatakuwa na mbwembwe, mara waende kwenye redio, mara waseme mimi ni nabii na mtume na mimi na AKA, mimi ndio askofu, mimi ndio mchungaji. Hautasikia. Nabii wa kweli atakapoinuka atasema kwa ajili ya taifa, hatasema na mtu mmoja tu peke yake. Nabii atakayeinuliwa atainuliwa kwa ajili ya taifa zima. Mungu akusaidie uwe na macho ya kiroho kwamba muda tulionao ni muda wa kusimama na neno la Bwana. Imani yako ijenge katika misingi ya neno la Bwana, usiteteleke, usikimbie. Makanisa yanaendelea kufunguliwa, manabii wainuka, mitume wanainuka, dini zinainuka, kila mmoja anasema njoo kwangu. Lakini nataka nikwambie, ishara nyingi utaziona, upendo utaonyeshwa na watu, watakupatia hata pesa, na shetani nakwambia atakupatia hata misaada ambayo ulikuwa hujui kama unaweza ukapewa, ili mradi tu akuteke siku ya mwisho uingie jehanamu. Ndio maana nikaimba ona wanavyomwabudu. Ni kwa sababu gani? Makanisa ya mitume na manabii wanatumia mafuta ya upako, wanatumia maji ya baraka, vitambaa, leso, nguo za ndani. Siku hizi wanaponya mpaka kwa mateke, siku hizi wanaomba mpaka kwa mapanga. Wengine wanaambiwa wachane chane karatasi, wamechana chana ndani mashida zao.
Nataka nikwambie kutakuwa na vituko vingi, kutakuwa na vitu vingi vya ajabu vyenye kusisimua na kushangaza. Rafiki yangu, nataka nikwambie huu ndio muda wa kukaa katika neno, ndio muda wa hatari. Machafuko ya ndani ya kanisa yamekuja, na wengi wanakumbwa, wanatekwa, na wengine ni maskini leo, maskini wa kiroho, kwa sababu wanabebeshwa mafuta kwenye maji yao, wanaambiwa kanyunyuze sehemu fulani, wengine wanabebeshwa maji. Umaskini wa kiroho. Wengi wameenda kuacha pesa kwa wachungaji, kwa sababu wameacha pesa kwa wachungaji, wamepewa maji. Ule ni uganga wa kienyeji. Unapewa maji, unaambiwa naenda kanyunyize kwa mme wako. Unapewa mafuta, unaambiwa naenda kanyunyize kwenye duka lako. Ni uganga wa kienyeji. Yesu hakai kwenye mafuta, Yesu hakai kwenye maji, Yesu hakai kwenye chupa, Yesu haweki kwenye mkoba. Yesu anawekwa moyoni. Ndio maana akasema, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaomba chochote mtapewa. Ukiona umeomba chochote kwa jina la Yesu hujapokea, jitafakari tu. Anachohitaji utengeneze utakatifu. Ukiomba kwa jina lake, unatoa zaka na sadaka, utafanya nini? Na umeomba hujapokea, maana yake kwamba Mungu anataka ili akupe baraka yako unayohitaji, anahitaji usafi wa moyo. Kwa hiyo ukiona Mungu umeomba kwa taratibu zilizo njema na hujapokea, anachohitaji kwamba utengeneze utakatifu, hakuna kitu kingine. Shida inayokuja kwamba umeshindwa kuutafuta huo utakatifu, umetafuta njia shortcut, umeenda wapi? Kule, kwa ajili ya kwenda kule short, kwa sababu kule hawajali utakatifu, hawajali chochote. Wakati Mungu ili kusudi upokee baraka zake, anahitaji kwanza uondoe kizuizi. Kizuizi ni nini? Ni dhambi peke yake. Hakuna injili nyingine mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna yeyote anayepokea uponyaji kama ameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kupokea uponyaji kwa njia ya vitambaa, kwa njia ya chumvi, kwa njia ya chochote, kwa njia chochote kile. Wengine wanaambiwa kwamba panda sadaka, ukipanda sadaka ndipo utapokea. Utakachopanda hicho hicho, ukipanda 10,000 maana yake utapokea 10,000. Mungu afanye biashara hizo. Mungu anahitaji sadaka ya kwanza ni moyo wako kuwa msafi. Moyo wako ndio kila kitu. Ukishautoa moyo wako kuwa mtakatifu, baraka za Bwana zitakumiminikia. Achana na hizo propaganda, unaibiwa mchana kweupe kwamba pandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ukipanda 100,000 utavuna 200,000, ukipanda 500,000 utavuna 1,000,000. Sikiliza, usilagaiwe na kufanywa kuwa maskini. Na watu wengi wanalia leo kwa sababu wameyakataa mafundisho, na ndio maana wengi wananichukia kwa sababu najua ndiyo biashara inayofanyika pale Dar es Salaam, ndiyo biashara inayofanyika kule Mbeya, ni biashara inayofanyika kule Tanga, ni biashara inayofanyika South Africa, ni biashara inayofanyika Afrika nzima. Manabii na mitume wa uongo walioinuka na nguvu za kishetani na kuja kuharibu kanisa. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Endelea kuniombea mahala popote pale ulipo, endelea kuniombea. Ninajua vita ni kubwa kwa ajili ya kusimama, lakini nimechagua Tanzania kuwa kinyume kabisa. Nimechagua Tanzania, nitasimama mpaka pumzi yangu ya mwisho. Nitasimama mpaka pumzi yangu ya mwisho Yesu atakaponiita. Ninazungumza kwamba majira tulionayo, saa Bwana anawasha taa, anatuambia watakatifu tuyainue macho, ndio majira yetu ya ukombozi umefika. Kila ishara zimekwisha kuonekana. Nakutakia neema, kutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.